Wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kutoa wasia huu kwa vijana wenzangu ambao tunasoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kile ambacho alichotujalia Allah tuwe ni wenye kukitoa. Inshallah, unapoenda kusoma dini na unapoenda kusoma elimu hii ya dini, inshallah Mwenyezi Mungu akikuongoa, basi nakuhusia tafuta mwalimu ambaye unajua huyu ana hikma, ana busara, ana elimu, kwa sababu watu wengi siku hizi katika zama hizi walimu wengi sana hawasomeshi dini isipokuwa wanasomesha misimamo. Kwa chagua kijana, mwalimu yupi utaenda kuchukua elimu kwake. Walimu wengi wanasomesha misimamo katika zama hizi, hawasomeshi dini. Watu wanakufurishana, watu wanatukanana, watu wanakebehiana, watu wanadhalilishana. Kila mmoja anajiona kama yeye yuko juu kuliko mwenzake. Hali ya kuwa hii elimu ni bahari, elimu hii ni pana sana. Inawezekana wewe umesoma hichi lakini mwenzako kasoma hichi. Inawezekana wewe haya huyajui lakini mwenzako anayajua. Kila mmoja akamzidi mwenzake kwa kitu ambacho alichokuwa nacho. Kwa hiyo inshallah watu wanatakiwa waheshimiane, na wewe mwanafunzi unapoenda kusoma sehemu yoyote, basi angalia mwalimu gani akusomeshe na mchague mwalimu huyu kwa sifa hizi, huyu anafaa kuwa mwalimu. Inshallah, huu ni wasia wangu kwamba walimu tusisomeshe misimamo, isipokuwa tusomeshane dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Wakristo wasiokuwa Waislamu wanatucheka sisi, kazi mizozo tu, tunagombana tu misikitini, tunagombana tu katika mitandao, wao wanatucheka. Lakini wallahi laiti kama tutakuwa kitu kimoja, kuisambaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni imani kubwa, tutafika mbali sana na heshima itakuwepo kubwa sana. Lakini kila mmoja leo akijiona kwamba yeye ni bora kuliko mwenzake, hatuwezi kufika abadan, abadan, abadan. Tuheshimiane watu, tueleweshane watu, tusomeshe dini, tusisomeshe misimamo. Tuitumie vizuri mitandao hii ya Facebook, Instagram, YouTube pamoja na TikTok pamoja na Twitter katika kusambaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Matusi hayana faida, kejeli hazina faida, wala kebehi hazina faida yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema la tahqiranna minal ma'ruf shay'an, usidharau chochote katika wema, kwa sababu huwezi kumjua ni yupi atakayekuja kukusaidia baadaye. Kwa hiyo wasia wangu kwa vijana kwamba tutafuteni walimu wazuri wa kusoma kwao, na wala usitiwe na wala asitokee mtu akakutia maneno alafu baadaye ukaja kumlaumu yeye. Tafuta mwalimu mzuri, tafuta mwanachuoni mzuri, tafuta shekhe mzuri mwenye hikma na busara na elimu, ili akusomeshe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah tujalie kheri, atupe hikma, atupe busara, atupe subra katika masala yetu ya dini ya Kiislamu kwa uwezo wake Allah na kudra zake subhanahu wa ta'ala. Yangu mie ni hayo tu kwa leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.